Penya robo finali kila hisi.
Sio kilaini, kibabe na kwa kishindo. Haijawahi kutokea. Nitafutie klabu yoyote ambayo imeingia robo finali ikampiga mtu goli 7. Ni Simba peke yake. Ni Simba peke yake. Haijawahi kutokea. Tunaonyesha watu kwamba Simba ni Simba. Simba hawezi kuwabata hata siku moja. Simba hajatiwi. Huyo ndo mnyama. Wana Msimbazi wamefurahi. Wana Msimbazi wamefurahi, mashabiki tumefurahi. Tumekuja kuangalia. Yaani unaambiwa nasemaje? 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 Mpira mwingi, mpira mwingi, magoli mengi. Labda nikwambie tu kwa taarifa za ndani kabisa za chini ya kabeti. Yule anayotaka hela za mama yule amepanda gari hapo akaenda kuchukua mzigo. Yaani mzigo alikuja nao wa bahati nasibu. Alikuja nao bahati. Wana Msimbazi tulieni. Wa Msimbazi tulieni basi. Mimi sinaongea. Tulieni. Wana Simba.
Bwana, hii leo mmeweza kupata ushindi wa mabao yote hayo. Kipi hasa hii leo kimeongezeka cha ziada kufanya mkapata mabao mengi?
Mimi nafikiria ni spirit ya wachezaji. Wachezaji wameelewa nini ambacho wana Msimbazi wanataka. Simba haijawahi kuishia hatua ya makundi tangu ianze kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamejua matakwa ya wana Msimbazi. Leo wamepambana. Leo wametuburudisha, wametufurahisha. Na kukumbusha Clatous Chota Chama ametoa assist, amepiga hat-trick. Hebu rekodi ziwekwe vizuri. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Tanzania hii ina Chama mmoja tu. Tanzania hii ukisema kwanza Clatous Chota Chama unasema radhi za mpira ziwe juu yake. Yule ndio mwamba wa Lusaka. Na namtabiria anakwenda kuwa mfungaji bora wa mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Mwamba wa Lusaka hajawahi kukosea. Sisi tukisema tuna Chama tunamaanisha, yani tukisema tuna Chama unazungumzia mchezaji mmoja hivi mkubwa. Hawezi kufananisha mchezaji yoyote. Hili ni funzo kwa mchambuzi yoyote, mtu yoyote, shabiki yoyote maandazi, kumfananisha Chama na mchezaji wa aina yoyote.
Huu ni ujumbe kwa vyura.
Chama ni tiba, yani Chama ni tiba.
Vile vyura huko ujumbe ufike.
Unaniona mimi? Mimi nilikuwa naumwa. Nimetoka Tanga, nimetoka nyumbani. Nimeingia hapa mpira kidogo nimechelewa. Goli la kwanza na la pili sijaliona. Lakini Chama anaenda kupiga penalty. Chama anaenda kupiga penalty. Ile penalty ya Chama. Mimi nilikuwa naumwa ujue. Lakini mwisho wa siku nikajikuta nilipotaja Chama mara tatu nimepona.
Okay.
Chama ni tiba. Yaani inabidi Chama sasa hivi apitishwe kwenye hospitali. Chama apitishwe kwenye hospitali. Kuna wagonjwa watapona. Chama ni sehemu ya uponyaji.
Performance ya Jean Baleke kwa upande wako kumalizia na
Sio gari limewaka, ile ndio aina unapoa na leso. Hao ndio wana Simba. Ukipata jasho unafuta. Hizi zote ni raha, hizi zote ni raha. Jamani, subiri bana, subiri kwanza, mnaharibu interview bana. Tuendelee.
Sio wajanja.
Ilipobidi ni kuhitaji matakwa ya wana Msimbazi. Spirit ilikuwa kubwa. Hii ndio Simba ya wana Msimbazi ambao wanahitaji. Simba ikicheza hivi kila siku, hutamsikia shabiki yoyote akilalamika kuhusiana na Simba. Watu wanalalamika kuhusiana na Simba kwa sababu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Ukiona mtu haumii, huyo haipendi Simba. Tukisimama kwenye hizi mic, tukisema leo hatujaridhishwa na kiwango, hata kama tumeshinda, tunamaanisha. Yaani sisi mashabiki tukishinda au tumeonyesha kiwango kibaya, hatufurahi. Leo tumeshinda, tumecheza mpira mzuri, tumefunga magoli mengi. Jamani, nyie fikisheni taarifa vizuri. Haikuwahi kutokea klabu bingwa mtu akashinda robo finali, kwenda robo finali goli 7. Una rekodi ya timu yoyote?
Wiki.
Mamelodi, Zamalek ni mnyama. Hii ndio Simba wana Msimbazi. Hii ndio Simba na ndio maana ya ukubwa. Nimekuwa na hela. Shukrani sana. Na ndio maana ya ukubwa. Tukisema Simba anaweza kuzicheza mechi za kimataifa, tunamaanisha tunaongea kwenye wigo mpana. Alafu za ndani kabisa, wenzetu kesho wala ugali na sukari wanakufa. Wewe unakula ugali na sukari unataka ukacheza na mlabiriani. Wale wanakula ugali na sukari. Wanajijua kesho wanakufa.
Kuna vyura.
Yaani kesho hawatoki hapa. Hapa. Hawatoki, sisi tumeondoka na mpira wetu. Hawatoki kesho hapa. Kesho uliwakuta la kuwakuta.
Ila tunaamini kabisa, tunaomba pia serikali tuongezee ulinzi mashabiki wa Simba. Tunaandamwa sana, kumpiga mtu saba sio kitu kidogo kaka. Kama unaona saba ni ndogo, kama unaona saba ni ndogo, wewe zigeuze kuwa chapati au geuza kuwa ugali na sukari. Ukiona saba ni ndogo, geuza kuwa ugali na sukari, vitonge tonge saba uone kama utamaliza.
Ubora wa Baleke inadhihirisha kwamba ndo basi na mwingine mshambuliaji
Mwingine John Baleke. Mimi naamini kwamba sisi tulikuwa na mahitaji ya watu ambao tunawahitaji. Tulizungumza tunahitaji kiungo mkabaji wa katikati. Leo umeona Putin pale. Tukisema Putin tunaelewa nini maana ya Putin. Watu mnamuelewa Putin kazi yake. Lakini pia tulikuwa na shida pia na mshambuliaji. John Baleke anadhihirisha, ametoka kupiga hat-trick kwenye mechi ya Mtibwa, anakuja kudhihirisha tena leo kwamba mimi ni John Baleke toka DR Congo. Mimi na jamaa ana fitness nzuri, ana nguvu, ana power, anaonyesha kitu fulani kwa watu. Kama mwakani tunahitaji kuongeza watu, tunahitaji kuongeza watu kwa sababu tuna malengo makubwa. Nikwambie tu Simba kuingia robo finali is not a big story. Sasa hivi story ni kwamba Simba ametinga robo finali, ni sawa, ametinga robo finali, kashinda ngapi? Hiyo ndio story. Story sio Simba kuingia robo finali.
Ndio kawaida yetu, kawaida yetu, kawaida yetu.
Ni kawaida. Simba kawaida yetu sisi sasa hivi vilio vingi hapa wametoka wamefurahi. Sio kama wamefurahi tu wameingia robo finali, ni kawaida.
Wiki.
Yaani kama uji kwa mgonjwa.
Wiki. Saba.
Zile goli saba ndio zinawafanya mashabiki wanafurahi. Simba ina malengo ya kuingia hatua ya nusu finali. Umeelewa? Na tunaomba sisi tunapenda kukutana na wakubwa. Umeelewa? Tunaomba watupe hata Mamelodi hivi. Watupe hata Mamelodi Sundowns wale. Watugeie tukutane nao. Sio tunawaweza. Awali pia tuliambiwa tuwawezi tukawalaza hapa kwa Mkapa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ina malengo mapana sasa hivi. Kwa hiyo target yetu kubwa sio robo finali. Yaani sio robo finali. Furaha yetu ni sisi kumpiga mtu goli saba basi. Robo finali kawaida.
Wewe Mziwanda, ulitegemea hii leo Simba kupata ushindi mkubwa
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu niliona game ya kwanza ambayo tulicheza dhidi ya Horoya kwao, tulikosa nafasi nyingi, tulitengeneza nafasi nyingi, tulimiliki sisi mpira, shot on target tumepiga sisi, tumepiga mpira mkubwa. Kilichokosekana ni kwamba zile nafasi ambazo tumetengeneza zimeshindwa kufanyia kazi. Leo mzee wa Samba Loketo amesema hivi, kila nafasi itakayopatikana naomba liwe goli. Na ndio ambacho kimefanyika leo. Na leo wale tulikuwa tunafunga 8. Umeona nafasi ya mwisho hapa Ousmane Sakho. Ni kama tu vile tumeona wale watu wazima pia. Huwezi kumfunga mtu goli 8 alafu akarudi kwao. Lakini pia tutawapa na zawadi. Huwezi kuja kwetu sisi waungwana bwana, watu wa Simba shehe.
Zungumzia ubora wa Sadio Kanouté.
Putin. Malizia hapo Putin. Umemalizia Putin? Kwanza mimi asipocheza bila kupewa kadi nashangaa. Kiungo mkabaji yoyote lazima acheze na kupewa kadi. Leo alikuwa kwenye kiwango bora sana. Congratulations kwa wachezaji wetu, wamecheza vizuri, wametupa furaha. Tumetinga robo finali, lakini tumetinga robo finali kibabe.
Neno la mwisho.
Rekodi imefutwa na historia imeandikwa. Hii ni Simba. Hii ni Simba. Hii ni nini? Simba. Na hizi ni salamu, hizi ni salamu. Hivi unajua mwezi wa 4 tuna mechi? Mwezi wa 4 kuna jamaa tunakutana naye. Watachagua walete mechi, walete timu uwanjani ama wasilete timu uwanjani.
Wale watakimbia tena wale.
Watachagua wenyewe.
Wanakimbiaga wale.
Sio kwa sababu hizi. Kafungwa wapi na nani kwenye mashindano gani? Tunasema hivi, hizi ni salamu rasha rasha kwamba tunawaambiaje? Tunasemaje? Mwezi wa 4 tutalipiga jitu hapa. Hizo ni salamu wafikishieni. Umemaliza?
Shukrani.
Hoji wengine.
Shukrani.
Mnyama.